Na changamoto hiyo ya watu kuamua kuongea lolote linalokuja bila kujiridhisha na uhalisia wa jambo lenyewe. Kuna mwananchi mmoja ametweet pale kwamba katika wilaya yetu ya Nzega vijijini kumetokea taharuki kwenye kituo kimoja kati ya vituo 7 tulionavyo kwenye kijiji hicho. Kilichoandikwa hapa ni kwamba watu 9 wenye silaha waliokuwa wamevaa nguo za kiraia waliweza kuvamia kituo chetu cha TCC pale chuo cha walimu Ndala. Pamoja na mambo mengine waliyofanya, walimuondoa wakala wa chama cha Chadema kwenye usimamizi kwenye kituo hicho. Kituo hiki kilikuwa kinaitwa kituo ambacho kipo kwenye chuo chetu cha walimu pale Ndala TTC. Kile kituo kilikuwa na wananchi waliojiandikisha kupiga kura kama 723 hivi. Sasa kwa busara ambayo tulifanya pamoja na vyama rafiki na vyama vyote ambavyo vinashiriki kwenye uchaguzi huu, tulikigawa kile kituo tukatengeneza kituo saidizi pale pembeni ambacho vyote kwa pamoja vilikuwa vinaenda kuandikisha wananchi 723 ambao walikuwa wamejiandikisha kupiga kura katika eneo hilo. Kwa hiyo nilianza nikafika kwenye kituo kimoja ambapo nilikuta msimamizi wangu wa uchaguzi ambaye alikuwa ni afisa elimu wangu msaidizi wa sekondari hapa, tulikuwa tumempangia kituo hicho na msaidizi wake Mr. Pamba. Lakini vile vile niliona mawakala wa vyama vyote vilivyoshiriki pale. Tulikuwa na vyama viwili vinashiriki, kilikuwa Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimesimamisha mgombea, lakini vile vile CCM, chama cha Chadema walikuwa na mgombea wao. Kamati yetu ya usalama ya wilaya katika majukumu yao ya kuhakikisha usalama upo katika maeneo yote ya kupigia kura walipita maeneo hayo. Na kwenye kamati ya usalama ambayo iliongozwa na mkuu wetu wa wilaya walikuwa watu kama 7 pale. Kwa hiyo walipita, na kwenye kituo hiki vile vile walipita kuangalia usalama. Lakini kilichotokea ni kwamba hawakuingia ndani ya vyumba vya kupigia kura. Na nilimhoji Bwana Musa Machibya ambaye alikuwa wakala wa Chadema, na upande mwingine alikuwepo Bwana Daniel Philip Ongusa alikuwa ni wakala wa chama cha Chadema. Nikaulizia hali halisi, ninyi mlianza hapa? Ni kweli tulianza tangu asubuhi. Mliondolewa na kamati ya usalama? Hapana, wala hawakuingia ndani kutuhoji. Kwa hiyo haya yote yamekuwa kama yametengenezwa, na niseme tu ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu unapotoa tuhuma kama hiyo kwamba mwangalizi wa chama fulani ameondolewa kwenye chumba cha kupigia kura, maana yake unaweza kaenda mbele zaidi ukatoa hata ile picha inayotembea kwamba huyo ameondolewa. Lakini sio jambo la kufabricate na kuleta taharuki kubwa sana kwa wapiga kura wa Ndala, na kilikuwa kituo kimoja. Kwa hiyo tumeenda na tumemaliza, nimekuwepo pale mpaka uchaguzi unafungwa na wote wameridhika, wamesaini matokeo na wameondoka.